أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu kuhusu mafanikio na faraja katika maisha ya binadamu, na ambapo leo hii tumo katika darsa ya sita katika mfululizo wetu. Leo tuliahidi kuzungumza kuhusu akili. Akili kwa mtazamo wa kisaikolojia. Na tuliwahi kuzungumza huku nyuma kwamba ukizungumza kibiolojia, akili bado ni kitu ambacho kinajadiliwa na mjadala ni mrefu na ikhtilafu ni nyingi. Wengine wanazungumzia ubongo wa binadamu kama ndiyo akili yenyewe. Lakini kabla ya kwenda mbele, jana tulizungumza kwamba maana ya kwamba binadamu ameumbwa fi ahsani takwimin, katika umbile zuri, makusudio ya umbile sio umbo lake au muonekano wake wa nje, bali ni binadamu kwa ujumla. Na katika vitu muhimu sana kwa binadamu vinavyomtofautisha binadamu na viumbe wengine ni akili. Kwa hivyo binadamu hana rangi ya kuvutia kuliko viumbe vingine vyote. Masha Allah, kuna wadudu kama vipepeo wana rangi nzuri, kuna ndege kama tausi tulisema rangi masha Allah. Kama tunazungumzia ukubwa wa umbo, kuna viumbe vingi vya Mungu, tena viumbe vingine hai vyenye umbo kubwa kuliko binadamu. Kama tunazungumzia hata mbio, kiasi cha kuweza kwenda mbio, binadamu hawezi kwenda mbio za wanyama wengi aliowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumza kuhusu uwezo wa kunusa, kuna wanyama wengi ambao Mungu kawaumba wana uwezo zaidi kuliko binadamu wa kuweza kunusa harufu. Lakini vile vile kusikia, binadamu ameshindwa na viumbe vingine vingi. Urefu, uwezo wa kuona na mengine mengi. Kwa hivyo kinachomtenganisha na kumtofautisha binadamu na hivi viumbe vingine na kumfanya awe bora, kama tulivyozungumza jana, kigezo cha kwanza ni akili. Acha haya mengine ya dhamiri na mengine. Sasa kibiolojia tunazungumza umbo la binadamu na viumbe vingine hai na namna vinavyofanya kazi. Kisaikolojia hapa akili inazungumzwa na wataalamu wa ilmu nafsi kuwa kuna akili mbili, lakini ukweli ni kwamba akili ni moja tukiizingatia kiutendaji, wadhifa. Wanasaikolojia wanazingatia kwamba kuna aina mbili au kuna akili mbili kwa mazingatio ya utendaji kazi. Na darasa hili ni muhimu, miongoni mwa darasa muhimu katika mfululizo wetu.
Kwa sababu linafafanua mengi ambayo tuliyazungumza huku nyuma na kutoa mifano. Sasa aina hizi mbili Kiarabu wanasema ni al-aqlu dhahir, akili ya dhahir, au al-aqlu al-wa'i, akili inayofahamu yenye maarifa. Kisha ya pili ni al-aqlu al-batin, akili iliyojificha, au al-lawa'i, isiyohisi, isiyo na maarifa. Ndipo tutakavyoona sifa za akili hii. Kwa hivyo kuna akili katika Kiingereza ambayo ndo tunataka kuitizama zaidi, inaitwa subconscious mind. Hii ndio akili iliyojificha. Conscious mind ndio akili tunayoijua sisi, akili ya dhahir. Kwa mfano, unapojifunza kitu kigeni unahitajia kurakiz, kufocus, kuangalia kwa umakini. Pale unatumia akili ya dhahir, jitihada fulani na umakini. Hii ndio akili tunayoitumia sisi hasa unapoanza kujifunza jambo jipya. Inahitajia mifano mingi. Wataalamu wanasema hii subconscious mind au akili iliyojificha inaathiri vitendo vyako wewe binadamu kwa asilimia 90 mpaka 93. Yaani asilimia kubwa ya vitendo unavyovifanya vinatokana na akili hiyo iliyojificha. Wengine wanasema iliyokuwa nyuma. Kwa hivyo kumbe kuna haja ya kuifahamu vizuri sana. Kisha asilimia takriban 7 zinazobaki ndio za akili hii iliyokuwa dhahir. Na hiyo akili dhahir kuna ikhtilafu kubwa sana baina ya wataalamu kwamba binadamu wa leo aliyetumia zaidi akili yake amefikia asilimia ngapi? Takwimu za juu kabisa, za juu kabisa zilizowahi kusemwa pamoja na ikhtilafu ni 10 mpaka 15 asilimia. Kwa hivyo watu wengi wanazikwa na akili zao ambazo hazijatumika. Ile hazina ile umepewa unazikwa nayo bila kuitumia. Umetumia sehemu ndogo tu. Hii akili ya dhahir. Sasa nataka kutoa mifano kwanza, itatusaidia kuelewa tofauti baina ya akili mbili hizi. Kwa mfano, pengine katika sisi kuna watu kadhaa ni madereva. Ulipoanza kujifunza kuendesha gari kwa mara ya kwanza, umeshika usukani, umekaa pale, tena hasa zikiwa ni zile gari za zamani ambazo sio automatic, utabadilisha gia mwenyewe. Namna unavyoshika usukani na ile tension uliokuwa nayo, je, unaweza kufanya mambo mengine kwa wakati huo huo? Mtu akikusemeza ni kana kwamba anataka kukupoteza. Kwa hivyo hata kuangalia pembeni unaona utaharibu. Wakati ule unatumia akili ya dhahir hii. Inahitajia kuwa makini na kufanya jitihada. Lakini suali jingine, baada ya kuwa tayari we ni dereva, unafanya nini? Unaendesha na mkono mmoja, mwingine unapiga simu, unaangalia kulia kushoto, unasalimiana na jamaa. Mara nyingine siku hizi mtu anatuma message pia, anavuta sigara huku anaendesha. Tofauti ni nini? Hii akili iliyojificha inakusanya mafaili kutoka katika akili ya dhahir. Yaani ni faili zinachukuliwa, zinatupwa, zinahifadhiwa tu kule. Tangu ulipokuwa mdogo mafaili ni mengi. Ukishalimaliza lile faili unalitupa nyuma, linakwenda linahifadhiwa katika hiyo subconscious mind. Faili zinajaa kule. Kwa hivyo zikishafika kule, Ile inakusaidia kufanya kitu ala shuuri, bila kuhisi, bila kuwa makini, unaweza kukifanya kile kitu. Lakini lazima kwanza kiwe kimetoka katika conscious mind kimeenda katika subconscious. Lakini namna ya kuliandaa lile faili mpaka likamilike kuna jitihada. Labda wengine si madereva. Tutoe mfano mwingine ambao unamhusu kila mmoja. Kwa mara ya kwanza ulipokuwa unafundishwa kuswali, pengine umejifunza ukiwa mtu mzima, namna ambavyo ulikuwa makini kuona unaileta nia, kisha bismillah unaisoma vizuri, alhamdu unaisoma kisawa sawa, kisha sura, na mashaka mengi kwamba kweli ni sawa vile nilivyofundishwa au sivyo. Unaleta rukuu mpaka unamaliza swala, makini hasa katika vile vipengele. Haya, sisi ambao tayari tumezoea kuswali, kwa maana lile faili tayari lishapelekwa mahali pahusika, ukiswali unaweza ukafanya mambo mangapi? Na wala hukosei subhana rabbiyal a'la wala rabbiyal azim. Lakini wakati unapozisema hauko kabisa pale. Hiyo ndio al-aqlu alla shuuri, bila hisia, ndio sifa ya akili hii. Tabaan Kiislamu unatakiwa ukiswali utumie al-aqlu al-wa'i, ile akili ya kwanza uitumie. Lakini wengi katika sisi tunatumia akili hii iliyojificha. Kwa hivyo unaweza ukasoma tashahudi bila kukosea, lakini hauko kamwe katika tashahudi. Wewe unapanga biashara zako, jamaa mimi nikitoka hapa bwana mnamuwahi pale, anipatie pesa zangu bwana, kazidi sana. Mipango yote unaipanga ndani ya swala ukiswali, kwa sababu lile file limeshatoka katika conscious mind limekwenda katika subconscious mind. Huu ni mfano wa pili ambao unaweza kutusaidia. Nitoe mfano wa tatu ili angalau kila mmoja awe ameguswa na mifano hii. Kwa wale watu wa zamani kidogo sana waliokwenda kujifunza typing, ile kuchapisha vidole vile, sauti inasikika kila ukigusa herufi za ile mashine. Na leo tuna simu zetu hizi. Swali, ulipochukua simu yako au ulipoanza kujifunza kuchapa, kuandika, typing, namna gani ulikuwa unazitizama zile herufi? Mara nyingine unazungusha macho katika keyboard yote ile kuitafuta tu H mpaka unaipata, unaigusa, kisha unazunguka unatafuta J mpaka uandike kile unachotaka. Lakini baada ya kuwa lile faili tayari limekamilika, kawatizame wataalamu, anaweza kuzungumza na wewe huku anachapisha na vidole pale ulipofundishwa mwanzoni kwamba vikae hivi, tayari vidole vinajua herufi fulani iko wapi. Kwa hiyo anachapa bila kutizama na vidole kana kwamba vina macho, kwa sababu tayari wakati ule anatumia subconscious mind. Ndio maana wataalamu wanasema 90% mpaka 93% ya vitendo vyako vinaongozwa na upande huu wa akili. Tunataka tuielewe sehemu hiyo ya akili zaidi. Nitasimulia kisa cha kubuni. Jamaa alikuwa katika basi, mpaka basi lilipofika mianzini pale, lilipopunguza mwendo, akashuka mbio akikimbia. Kisha akashuka nyuma yake jamaa mwingine, akaanza kumfukuza, akachomoa kisu kwenye koti lake. Watu wakaanza kupiga kelele na wengine wanashangilia. Yuko nyuma anamfukuza yule jamaa na jamaa anakimbia sana. Kuna mtaro pembeni ya barabara, kisha kuna changarawe zimebaki baki kutokana na ujenzi wa barabara.
Jamaa alipofika katika zile changarawe akateleza, huyo akaanguka katika mtaro, akaanza kulia akipiga kelele. Yule bwana akamfikia akiwa nyuma na kisu chake, akamdunga katika kifua, damu zikaruka, watu wakaanza kupiga kelele, akatupa kile kisu akakimbia. Swali, nani katika sisi amemuona ujamaa? Nani katika sisi ameona namna damu ilivyoruka? Nani katika sisi ameziona zile changarawe? Nani katika sisi ameona vile anavyokimbia? Sote tumeona. Kila mmoja katika sisi amechora hiyo picha. Changarawe zimekuja katika kichwa chake, ameuona mtaro, ameona jamaa na koti lake vile anavyokimbia na kisu. Sote tumeona damu ile na tumesikia sote zile kelele za watu. Sote tumeona hilo. Swali, kitu gani kimekufanya uchore picha yote hiyo? Kwa sababu umewahi kuziona changarawe, kwa sababu kisu umewahi kukiona, ushawahi kumuona mtu namna anavyokimbia, umeshawahi kuona hata kama ni katika sinema damu ikiruka mtu kadungwa kisu, vyote umeshawahi kuviona. Kwa hivyo nilipokusimulia ulikuwa unavuta tu lile file ambalo tayari liko katika subconscious mind, unalivuta lile file. Ukishalivuta na kufungua unaona kila kitu, kwa sababu lile faili liko tayari, lilikuwa linajaza na linaendelea kujaza tangu ulipozaliwa. Ndiyo maana mtoto katika hatua za awali anapogusa sufuria ya moto akaungua, tayari hutoka katika conscious mind ikatuma faili kule. Baada ya dakika mbili mshike mkono, msogeze, uone namna atakavyotumia nguvu zake zote, kwa sababu anaona anavyoungua kabla hajaungua. Hiyo ndio tofauti kwa mifano michache baina ya akili mbili hizo. Sasa kuna visa vingi ambavyo tungeweza kuvitoa vya kufafanua zaidi maana. Labda nitoe cha kimoja cha mwisho. Si kisa, maanake ni kama vile tumesema tunahitajia participation, kushirikiana sana katika kusoma hayo. Kwa mfano, hii karatasi ni ya rangi gani? Nyeupe. Bila shaka nyeupe. Hii tishu ni ya rangi gani? Ni nyeupe. Mzee Bashiri pale t-shirt aliyovaa kwa ndani ni nyeupe. Mimi nilipoondoka nyumbani, kijana wangu yule mdogo alikuwa amevaa kanzu nyeupe. Swali, ng'ombe anakunywa nini? Kuna baadhi katika nyie kabla hawajafikiria maji wamefikiria maziwa. Kwanza wamefikiria maziwa kwa sababu nimetaja ng'ombe na ninazungumzia nyeupe. Kwa hivyo haraka haraka walifikiria maziwa kwanza. Na nilipowaambia kijana wangu nimemwacha yule mdogo amevaa kanzu nyeupe nyumbani, si kweli. Lakini nyie tayari mmeichora hiyo kanzu alovaa. Hivi ndivyo ambavyo akili hii isiyokuwa ya wai inavyofanya kazi. Kwa mukhtasari, ni kwa sababu ya mafaili ambayo yako pale, na nani anayaweka yale mafaili? Ni wewe mwenyewe katika maisha yako. Dharura ya kutoa mifano yote hii ni muhimu kwa sababu itatusaidia huku tunapokwenda. Tumewahi kutoa siku ya Idi kisa, sasa leo utakielewa kiasi fulani cha mtu aliyewahi kukatwa miguu, lakini anakaa kisha anahisi kidole gumba kinawasha cha mguu, na hunyoosha mkono kukikuna, kisha ana realize kwamba mimi bwana sina mguu, kwa sababu ya faili lake La nyuma kuhusu mguu. Swali litakuja, vipi kinawasha? Na hili ni muhimu sana tulielewe. Sasa hebu tujaribu kusoma sifa za hii subconscious mind. Sifa ya kwanza kwa Kiarabu wanasema ni ghabii. Ina tabia na sifa ya ujinga. Ni akili lakini ina sifa ya ujinga. Hii sifa ni muhimu sana katika kuelewa mengi tuliyozungumza huku nyuma. Kwa hivyo ina sifa ya ujinga. Nini maana ya kuwa na sifa ya ujinga? Yaani unaweza ukaihadaa. Unaweza ukaihadaa. Na namna kuhadaa ni kama hivi nilivyokusimulia sasa hivi. Wewe tayari umemuona kijana wangu mdogo, na hasa ukiwa unamfahamu na sura kabisa unamuona kavaa kanzu nyeupe. Kwa hivyo imehadaika. Na ndio utaona kwamba tabia zetu zinaathiriwa sana na mafaili yanayoingia mabaya. Ndipo tunaporejea katika negative thought au thinking. Wataalamu wa kisaikolojia wamefanya tafiti nyingi. Miongoni mwa tafiti ni hii: walichukua idadi ya watu waliojitolea kufanyiwa majaribio, lakini hawakuwa wanajua ni majaribio gani. Hasa katika nchi zilizoendelea hunadiwa kwamba tunataka kufanya jaribio fulani, watu wajitokeze, watu hujitokeza. Wakajitokeza watu kadhaa, wakapewa dawa capsules, wakaelezwa kwamba hizi za rangi hii, naomba tusikilizane vizuri, hizi za rangi hii akitumia mtu anakuwa active, yani anakuwa na nishati zaidi, anakuwa mtanashati zaidi. Kuna dawa zinazokatazwa hata kwa watu wanaofanya michezo mbalimbali kwa sababu zinawatia nguvu zaidi. Kwa hivyo wakaambiwa kwamba hizi zinatia utanashati zaidi na hizi nyingine zinakufanya ulale, uzubae na usinzie na pengine kulala. Haya maneno mmenisikia vizuri? Ukishayasikia wewe kisha ukaambiwa dawa ni hizi hapa, yale uliyoyasikia yameshavuka katika akili hii ya wazi, yamehamia moja kwa moja, yamekwenda kwenye file. Sasa wakapewa sasa kwa ajili ya majaribio, lakini wale wataalamu wakatoa kinyume ile walioambiwa kwamba hii itakufanya uwe active, wale kikundi kile, group ile ikapewa dawa tofauti ya kuwafanya wazubae na kusinzia. Wale walioambiwa kwamba hii itakufanya uwe active walipewa ile ya kumfanya mtu azubae na pengine kusinzia. Na wale walioambiwa hii ni ya kusinzia, hii na kuzubaa zubaa, utakuwa umelegea legea, wakapewa dawa ambayo ni active. Kisha matokeo sasa baada ya muda, unadhani matokeo yatakuwa sampuli gani? Wale waliokunywa dawa ya kuwafanya wawe active, lakini wakijua kwamba wanakunywa dawa ya kuwalaza, walilala. Na wale wengine vile vile kinyume, walipewa dawa za kusinzia, kulala, kuzubaa, wakiamini kwamba ni dawa ya kuwafanya kuwa active, wakawa active sana. Subconscious mind ina athari kubwa na ina nguvu kuliko conscious mind. Kule kuipokea tu na kuingiza katika faili kwamba hii ina sifa hii, ilikuwa inatosha zile athari zake. Na huu ni mfano mmoja tu, kuna tafiti nyingi nyingi za ajabu kabisa, ikiwemo sindano kwamba hii bwana tahadhari, lakini tunakuchoma itakufanya kidogo uvimbe na pavie damu, na hii hapana, hii baridi haitokufanya hivyo. Kisha mtu akachomwa kinyume na kweli kavia kwa sababu tayari alilipokea lile akalikubali. Kwa hivyo wataalamu wanasema Wengine wamesema ina uwezo subconscious mind mara mamia kuliko hii akili ya dhahir. Sasa unaweza ukaihadaa, umeona namna ilivyohadaiwa, imehadaika. Kwa hivyo ikapokea na ikaleta athari ambazo si halisi. Kwa hivyo sifa ya kwanza wanasema kwamba ina sifa ya ujinga, na hapa tunataka tuelewane. Ndipo wataalamu wa kisaikolojia walipozungumza katika njia za kuihadaa ni kukariri kitu. Sisi hatutosema kuhadaa, tutasema ni mbinu za mtu kuishinda. Ndio yale tuliosema kwamba ukisikia una hofu katika jambo na unaogopa, kariri, mimi shujaa bwana, mimi tena kwa sauti, mimi shujaa bwana, mimi shujaa bwana, mimi shujaa. Unaathiri ile subconscious mind, inapokea. Ikipokea, ikirudisha. Wale wanaosoma kompyuta huwa wanasema kwamba unachokiingiza ndicho unachokitoa. Kwa hiyo na hapa ni good in good out. Ukiingiza kizuri kitatoka kizuri, ukiingiza kibaya kinatoka kibaya. Ndivyo ilivyokuwa hii subconscious mind. Sasa ukikariri mara kwa mara, mimi mu'min, mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu, inakusaidia. Ukiwa una tatizo la kuwa hupendi watu, hupendi mashirikiano na watu, mimi napenda watu, mimi napenda watu, napenda kuhudumia watu, wewe una uhakika kwamba ni maradhi haya unayo, hupendi, unapeleka message katika subconscious mind. Na ndio maana tukasema kwamba inahadaika, au tuseme ni mbinu ya kuweza kuitumia ili ikusaidie wewe uweze kufikia mafanikio. Kwa hivyo wataalamu takriban ijmaa hii ipo. Naomba niweke kituo kidogo hapa kabla sijaendelea. Tutakuja kuona vitu vya ajabu katika tafiti, kwa sababu tukimaliza hili pengine tutasoma mambo kadhaa, lakini tutakuja kusoma darsa maalumu juu ya energy. Energy kwa lugha ya Kiarabu ataqa, nguvu, kwamba binadamu ana energy kiasi gani, yani ana hazina kiasi gani ambayo haijui. Na tutakuja kuona maajabu ya kwamba si yeye tu, katika tafiti zilizofanyika ni kuweza kuweka chakula katika mkebe. Huu utafiti umefanyika zaidi ya mara moja. Katika mkebe fulani ukaufunga chakula hicho hicho ukaweka katika mkebe mwingine, kisha ikawa kazi yako ukiambia chakula hichi kizuri sana, kina harufu nzuri. Kama ni Muislamu sema Masha Allah, chakula kizuri, harufu nzuri, kinavutia, kariri. Lakini unaposema lazima yatoke katika moyo hasa, nakipenda. Kisha kile kingine, chakula kibaya sana, kina harufu mbaya, ni kile kile, sifa zote mbaya. Utafiti ukaonesha kwamba baada ya muda kuja kutizama vyakula vile viwili, kile kilichoambiwa kibaya kimeharibika na hiki kiko katika hali yake. Haya ni mambo ya kiutafiti hasa, lakini tutakuja kulizungumza katika mada ya energy, taqa. Uelewe wewe una taqa kiasi gani na mahusiano baina ya viumbe vyote. Ndio tukasema hakuna neno linalokwenda likapotea. Tukija kuzungumza familia na mtoto kumwambia wewe mshenzi, wewe mjinga, utakuja kuelewa maana yake. Tukizungumza kwamba kusema bismillahi unachinja, utaelewa maana yake ndani ya Uislamu. Sasa sifa ya kwanza ni hiyo, ujinga. Kwa hivyo unapokariri unapeleka file, linaweza kusaidia hilo file kule, hasa unapojua kasoro yako na kutumia kitenzi cha wakati uliopo. Yaani unapotaka kubadilika usiseme nitabadilika, usiseme nitakuwa shujaa, usiseme nitakuwa mcha Mungu. Hii subconscious mind haijui hilo. Tumesema hii sifa ya ujinga, ile kesho itaendelea kuwa kesho hata ukifika kesho.
Na ndio nafasi ya sheitani hivyo, kwa maana ya kwamba nitaswali siku moja, nitakuwa mcha Mungu. Kila utakapofungua faili lile litakuwa vile vile, nitakuwa mcha Mungu. Sasa ni lini utachelewa sana? Kwa hivyo wanasema wataalamu kwamba tumia kitenzi cha wakati uliopo. Mimi shujaa, naweza, sio kwamba siwezi, naweza, kwa sababu ile itasaidia sana katika kuweza wewe. Ndio maana tukatoa mfano wa hizo dawa. Nukta ya pili katika sifa za sehemu hiyo ya akili, ina tii, yani yenye kutii, lakini inamtii nani? Ina sifa ya utiifu kwa ile akili ambayo ni conscious mind, akili hii ya dhahir, kwa sababu mafaili yote lazima yapitie pale, yani yenyewe inapokea faili kama lilivyokuja kutoka katika conscious mind. Kwa hivyo ule dereva uliokuwa nao ulifanya jitihada mpaka ukajua, maanake ilikuwa ni kazi ya nini? Conscious mind, super mind, eh? Ukaweza kulikusanya faili mpaka likakamilika, kisha ukalirusha kule. Haendi kupotosha faili, analichukua na anatii taa kamili. Kwa hivyo lile faili likija lina makosa, hatosahihisha, atalipokea kama lilivyokuwa. Kwanza ana sifa ya ujinga, pili sifa ya kutii. Kwa hivyo atalipokea faili lile, na hapo ndipo utakapoelewa unapotengeneza mafaili kupitia media, kupitia malezi, wewe ni mzazi, namna yale mafaili yanavyokwenda katika subconscious mind ya mtoto, kisha yanapotoka sasa, ndio ile tunaosema good in good out. Kikiingia kizuri kitatoka kizuri tu, na kikiingia kibaya vile vile, kwa sababu tunaweza kusema haina khiana. Ningependa leo tuishie katika sifa ya tatu, alafu tutamalizia katika darasa ijayo inshallah. Inashangaza kidogo sifa ya tatu kwamba pamoja na kuwa hii akili hii inatii kila kitu kutokana na ile akili ya dhahir, lakini na yenyewe sasa ina uwezo wa kuiendesha, bali inaiendesha ile akili ya dhahir. Yenyewe kimsingi inatii, ikishatii inakuwa na mamlaka. Kinachotoka kule, ile akili ya dhahir haiwezi kuweka obstacle, inaongozwa. Ndio maana tumetoa mifano kama hiyo. Mifano hiyo haitegemei akili sasa, inategemea lile faili limekujaje huko. Yaani wewe ukisema kwamba mimi bwana nikinywa kahawa nalala, mimi nikinywa kahawa bwana nakosa usingizi, haya ni maneno yako. Na siku ya kwanza ulipokunywa kweli ukakosa usingizi, unapokaa mezani ukainywa ile kahawa, na tayari faili liko kule kwamba nikinywa kahawa sipati usingizi, lile faili likija halina khiana, linakuja vile vile. Kitakachokunyima usingizi sio kahawa, ni lile faili lile ambalo limewekwa kule. Ndio yale tuliyozungumza kisa cha nini, cha jamaa aliyefungiwa katika friji lile kubwa, kwa sababu tayari aliweka kwamba mimi nakufa kwa baridi. Sasa utaona mara nyingi sasa wagonjwa wa maradhi haya ya kinafsi wanapokwenda kwa wataalamu, kazi kubwa ni ile kazi ya kumwambia kwamba wewe sio punje ya hindi. Hiyo ndio kazi kubwa. Yaani kazi kubwa ni nini? Kujaribu kupanga upya faili. Hakuna namna ya kutatua tatizo mpaka lile faili liondoshwe liwekwe faili sahihi.
Hapo ndipo ambapo sasa yule bwana anaweza kubadilika. Sasa naona tukomee hapa kwa darasa yetu ya leo, kwa matarajio inshallah tutamalizia vipengele vilivyobaki ili tuhamie katika mada nyingine. Kama kuna swali ndani ya haya ya darsa, tafadhali. Naam. Bismillah. Kwanza tumezungumza hapa mwanzoni kwamba asilimia 90 mpaka 93 ya vitendo vya binadamu vyote vinatawaliwa na hiyo subconscious mind. Asilimia chache sana baina ya 5 na 7 ndio ya vitendo vya binadamu vinatawaliwa na conscious mind. Na wewe chukulia mfano tu hata wa swala yako. Ni wangapi ambao idha qamu ila salati wamesimama kisawasawa, hawaendeshwi na subconscious, kwa maana anaswali, kwa sababu tutaona sifa ya tatu itakusaidia hata kuelewa ya nne ya mwisho. Lakini hivi ndivyo wanavyosema kwamba kwanza ni eneo liko tupu. Wewe unafanya jitihada ya kupata elimu na maarifa, ukishafanikiwa faili limejaa, unalitupa kule. Hatuna maana ya elimu kuwa profesa, la kugusa moto tu ukaungua, tayari faili limejaa, linatupwa kule. Kwa hivyo mtoto yule ukimsogeza anaogopa moto. Sasa likitoka kule, wenyewe wanasema kwamba sasa lina nguvu, lenyewe ndo linatawala viungo na linaweza hata likamuondosha mtu katika maradhi ya kiungo kama mwili, kwa maana ya kwamba akaambiwa kwamba yeye si mgonjwa, mpaka akaamini kwamba si mgonjwa, akalichukua kwa namna fulani na akapona kweli. Kwa hivyo ni vipi exactly sasa limegeuka? Allahu aalam. Labda tuseme ni katika siri za maumbile ya Mwenyezi Mungu, lakini ndiyo uhalisia. Wallahu aalam. Naam. Dawa zina nafasi yake, lakini pia na namna ambavyo unaamini wewe ina nafasi kubwa. Pamoja na uwezo wa dawa, inaweza isifanye kazi. Inaweza isifanye kazi kutokana na namna ulivyojijengea wewe. Unajua, mara nyingi sana kuna vitu vingi vinafanyiwa utafiti kila siku, lakini sisi watu wa kawaida hatuna muda wa kufuatilia. Lakini ukiviona ni vya ajabu sana. Siku moja nimesema hapa kwamba wamefikia mahala wanaweza kumweka mtu pale, ni mtu mzima au ni mtoto, akasimuliwa mambo mazuri kwa feelings na hisia za hali ya juu, akayapokea huku amefunga macho, akayapokea vizuri na akaathirika sana kiasi kwamba yule daktari akamtoa jino bila kuhisi. Kwa hivyo mimi naamini hivyo kwamba kuna dawa, lakini inaweza isifanye kazi kwa namna wewe, kwa sababu ukiwa wewe unatumia dawa za usingizi ukafikia mahali ukasema mimi siwezi kulala bila hii dawa, ujue pale function ya dawa imezidi, sio yenyewe tu, ile imani ya kwamba siwezi inachangia wewe usilale. Na unaweza ukapewa paracetamol tu kwa maradhi ambayo sio, lakini yale maelezo ya yule daktari anayekupa hii dawa, mashallah, leo tu usiku utaona tofauti, na wewe ukaichukua dawa ukaikumbatia, isikuponye yenyewe, lakini imani ile ya kwamba dawa hii ni dawa nzuri sana, nimepewa na daktari, na ukalipokea hivyo, ukapona kweli kwa paracetamol. Sasa nachoweza kusema ni kwamba dawa zina nafasi yake, lakini na hiyo subconscious mind ina nafasi kubwa sana katika kuathiri vitendo vya mtu na mara nyingine hata kumponya. Wallahu a'lam. Naam. Kuna maneno ambayo nitajaribu kutafiti kama ni hadithi au ni maneno tu yanayosema la tamaradhu fatamradhu, msijitie maradhi mkapatwa na maradhi. Yani ile kuamini kwamba wewe ni mgonjwa, mgonjwa kweli unaugua, lakini vile vile kinyume chake ni sahihi. Unaumwa lakini kuamini mimi mzima bwana, mimi mzima niko sawa sawa tu, ile vile vile ni dawa inasaidia mtu kupona.
Na hii si wataalamu wa ilmu nafsi tu, hata madaktari wa kawaida kazi yake kubwa ni kumuonyesha mgonjwa kwamba tatizo lilokuwa nalo ndogo, hata kama yeye anajua mkubwa. Ile inasaidia sana kwa mgonjwa kupona kuliko ukiingia kwa daktari akwambie wewe mgonjwa sana, mgonjwa sana, akuongezea maradhi. Kwa hivyo haya mambo yamefanyiwa utafiti wa namna hii, wallahu a'lam.
Na wale ni kusomea, ikiwa yule mgonjwa ataamini anapona kabisa,
Naam. Suala la imani lina nafasi kubwa sana sana. Kwa hivyo ukibeba imani ya kwamba kwa kusomewa mara nyingine hata kitu hakina maana utapona, kama haitokuponya itakusaidia sana kupona. Na mimi nawahakikishieni, jipime wewe mwenyewe pale unapoamini kwamba wewe kweli ni mgonjwa, huwa ni maradhi tosha. Na pale unapoamini kwamba wewe ni mzima, inakupa nguvu zaidi kuelekea afya. Sasa wanasema namna hiyo hata katika kutamka maneno subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Baadhi ya wataalamu wa Kiislamu wanasema kwamba sifa ya kukariri na kurudia rudia ambayo inaathiri hiyo subconscious mind tunaipata maana yake katika tasbihi tunazotakiwa kuzifanya katika Uislamu. Kwa nini Mtume aseme sema mara kadhaa hivi, sema mara kadhaa hivi, sema mara kadhaa hivi? Ile ina athari kubwa sana katika akili ya binadamu. Kwa hivyo ikiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mambo mengine yanakuwa madogo kweli. Inaweza kukuathiri kuona mengine ni madogo na Mwenyezi Mungu ndio mkubwa, kwa hivyo yanakuwa ni mepesi kwako, hayawi mazito. Wallahu a'lam.